E bana, mtazamaji wa Mpenja TV, naweza ukajiuliza hapo ambapo umekaa sasa hivi, haya mazingira si ya Benjamin William Mkapa huu katika uwanja mkubwa kabisa nchini Tanzania? Ndiyo, hujakosea, niko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, niko katika maeneo haya. Hata kama hakuna mechi kubwa, sisi tupo yale maeneo ambayo yanakuwa yanahusika kuchezeka yale michezo. Nimekuja huku bahati nzuri nimekutana na miongoni mwa mashabiki ambao wana jina kubwa sana. Nimekutana na miongoni mwa mashabiki ambao kile kinachozungumzwa watu wengi wanatamani kukisikia nini ambacho ameweza kukizungumza. Jina lake halisi anaitwa Mashaka Kapingu. Utakuwa unalifahamu ile jina, Mashaka Kapingu almaarufu kama Mzee wa Utopolo. Nimekutana naye huku, naitwa Latifa mwana wa Nafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nimekutana naye Mzee Utopolo. Mbona kwanza umekuja na fujo?
Eh?
Sijakukaribisha umeingia.
Unajua unavyosikia kwamba hip hop, mzee wa hip hop siku zote hip hop huaga sio kulemba lemba, unajua singeli singeli huaga anacheza ovyo ovyo. Ukija kwenye taarabu anacheza meka kwenye viti, lakini hip hop unaona leo wenyewe nimekuja ki hip hop hip hop, watu wenyewe wananijua kabisa mimi mzee wa hip hop.
Tushazoea kuona na njano kijani kijani. Kwanza umetoka wapi Mzee Utopolo?
Bwana we, maisha tena. Unajua juzi juzi baada ya timu yetu ya taifa kucheza hapa, unajua tulikuwa kitaifa taifa karibu wiki zima ile, unaona tukiwa kama Watanzania. Sasa timu ya taifa imeshaisha, sasa tunajiwinda na ile kwenda kukabidhiwa kombe kama wananchi kama siku mbili tatu mbele hapo. Sasa unajua mambo ya kuja uwanjani tena kuna vijuisi, viingilio, kwao nimetoka kuchakalika mahala fulani natafuta 200 300, maana kuna mechi kama kadhaa hapa zinaongozana hapa. Sasa kama ukiwa una hela unaweza ukashangaa mechi ya Coast tunaikosa, kwenye kukabidhiwa kombe unaikosa. Unajua kuna mechi tena kwenda kule Arusha kule kwenda kumgaragaza huyu tunacheza naye Jumatano Coast. Kwa tupo mtaani sasa hivi tunatafuta fedha. Unajua tena binadamu bila fedha si chochote si lolote, kwa tunatafuta fedha. Na ndio maana leo unaniona nipo kinyumbani nyumbani zaidi hapa, ili niache hata kikazi cheni nimemtoroka boss, ndio maana nimekuja faster bana. Unajua hip hop waga ile, ndio maana nimekuamua kuja faster.
Sasa Mzee Utopolo, kuna watu ambao wanakuwa wanawaza hivi, Mzee Utopolo Yanga inapokuwepo yupo, sehemu ya mchezo na kuwepo yupo. Hivi huyu Mzee Utopolo anajihusisha na nini haswa?
Mimi bana nipo kwenye masuala ya ujezi ujezi kama nilivyokueleza hapa. Na hapa kabenye ningewaelekeza mngekuja mngenikuta kazi yangu mimi ninaoifanya. Kwa hiyo mimi bana kama Yanga haichezi, unakuta nipo najishughulisha kwenye mambo ya ujezi ujezi. Watu mabosi wengi wananijua kupitia kazi hizo, na hata mabosi wengi wakishaona Yanga inacheza siku ya pili yake, kama kuna kazi ambayo Yanga inacheza, huwaga wangeika tafuta kunipigia simu, wanaona huyu hata tukimuita kwenye kazi hawezi kuja kwa sababu huyu ni Yanga damu, Yanga lialia, mwananchi lialia. Kwa hiyo hawezi kuja. Mimi kiujumla niweza nikasema kwamba mimi ni fundi ujenzi. Kwa hiyo mimi ndo nakojipatia riziki. Mimi sio mkabaji kama watu wengine wanategemea sijui mpaka apewe. Mimi najishughulisha mimi mwenyewe, napata fedha zangu kwa halali ambayo hata sheria inasema kwamba tafuta pesa kwa halali na uipate pesa kwa halali na utumie pesa kwa halali pasipo kunyang'anye. Mimi natumia nguvu zangu kujitafutia riziki.
Kwa Mzee Utopolo anajihusisha na ujenzi bana.
Mimi nipo ndani ya ujenzi, mabosi wengi wananijua mimi. Hapa penyewe ningewaelekeza site mngekuja, mngeniona mambo yangu. Nakuaga na vijana sometime hata 20, 30, kazi ikiwa ndogo ndogo, naweza nikawa mimi mwenyewe hata kama vijana wawili watatu, hivyo wengine nimewaacha huko wanaendelea kupiga. Kwa hiyo nikitoka tu hapa naondoka zangu tena, kwa sababu nimekuja hapa uwanja wa Taifa. Unajua huu uwanja sasa hivi upo ndani ya wananchi, kwa sababu sasa hivi ambaye anataka kukabidhiwa kombe muda si mrefu ni Yanga. Kwa hiyo tunajiwinda maeneo, tunajivinjari. Unajua siku mbili hizi tutakuja kunyanyua kwapa hapa.
Mzee Utopolo, una imani kwamba Young Africans itaenda kutangazwa mabingwa katika mchezo dhidi ya Coastal Union hapa katika uwanja wa Mkapa?
Ala. Yani kwenye ligi kuu mtu ambaye kutukabidhi kombe ni Coastal Union. Kwenye kombe la FA mtu akwenda kutukabidhi kombe ni Coastal Union, kwa sababu hata jana mwenyewe umeona TFF tayari. Unajua watu tulikuwa tuna wasiwasi, tunaona miaka siku zinaenda, mawiki yanaenda, mamiezi yanaenda, kombe tulioni. Tukasema kombe lilokuja la namna gani? Watu tuna mtaani humo tunaweweseka, tunapiga mahesabu, mbona kombe tuliona hawatupi kwa sababu zimebakia pointi 3, mbona kombe tulioni? Bwana we, TFF wamesikiliza kilio chetu bwana. Si jana tayari unaona kombe umelionyesha, bonge la kombe la mbele linapatikana Old Trafford Ulaya kule. Bonge la kombe. Mimi nimekwambia sasa hivi nipo mtaani Majoe kule nimeshaanza kula tizi. Yaani muda, yaani hiyo tarehe 15 Coast apiga garagaza, afe Masai, afe Munu, afe Masai. Bado nakuja kumgaragaza si chini ya goli 3 hapa.
Tunachukua pointi 3. Baada ya hapo tumeshaongea na usalama wa raia, polisi tunakuja kucheza naye si chini ya Jumamosi au Jumapili, na TFF wenyewe ashasema mkimgaragaza Coast Jumatano, Jumamosi mnapokuja kucheza na wale polisi tunakabidhi kombe lenu. Kwa sasa hivi tushaanza kuorganize na polisi, maana Simba ulivyoliona ile kombe lile washaanza kulipigia tizo, hata kuliiba. Wezo wanalionea donge hiyo nzuri kweli kweli, bonge la kombe. Bwana, inaitolea kama hip hop. Yeah! Hivi unayesema kwamba kombe baya, hivi wewe unagombea nini kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Mtoto wa kiume, kwa nini unajiashua kama una upele? Omba basi ukunwe chwa yala bakola mdomo. Kwanza tushindane na nyie, nyie simbilisi. Sisi mtu aweza kugombana kubishana naye ni huyo Coastal Union ambaye yupo kwenye michuano anagombea kombe Federation Cup. Wewe simbilisi umekaa unapiga kelele unasema kombe baya, kombe baya hiyo kwio kwio kwio, kae ni kimya, wacha tujinafasi. Kombe la Ulaya, kombe la Magharibi, kwamba hata nyie makombe mnayoyachukua, hatutaki makombe ambayo yameshapita kwenye vifuu. Ha, makombe yale yametoka kwenye mambo ya uanga. Kombe hili limetokea kule, limeshawekwa kwenye benki ya NMBC, linatokea kwenye yale mafria kuwekea fedha pale NBC. Si muda si mrefu litatoka kombe kuja kukabidhiwa wananchi. Hatutaki makombe ya kuweza kukokewa moto na wale simbilisi. Linakuja kombe jipya. Ha ha ha, kaeni kimya. Chwa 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 chwa. Kombe baya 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 hiyo kwio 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 kwio.
Mzee wa Utopolo unaonekana una raha sana. Ubingwa hamjachukua bado.
Mimi nimesema hivi ndugu yangu, nina mechi kama 4. Wakati huo katika mechi 4 nina 2 hapa, nina 3 hapa, nina 1 ugenini. Unaona bana? Katika mechi 4 nahitaji mimi pointi zangu 3 ili niweze kutangaza ubingwa. Wao wenyewe mpaka sasa hivi washakili. Washasema jamani wapeni kombe lao, sisi tushanyosha mikono juu. Na ndio maana sasa hivi wanaokuweza kutupigia kelele wamebaki na sehemu moja tu. Kule kwenye nani nani zaidi kule. Kule ndo sasa hivi wanakotupigia kelele. Lakini huku kwenye Azam Federation, huku kwenye ligi kuu washasanda, wameshatulia. Sasa na kule ambao nani zaidi, wananchi tunajua tupo na kutafakari ubingwa wetu, tunakula tizi. Sasa tukishamgonga Coastal Union ya tarehe 15 na tushajua kabisa tunakabisha kabisa kombe letu, tunarudi kwenye nani zaidi, tunaenda kupindua meza, alafu meza ile ya miti tunaipindua, alafu tunaivunja vunja, alafu tunaambia mnasemaje mpaka hapo. Wao wenyewe lazima watasanda. Nasikia leo sijui wana kampeni sijui ya nani zaidi, yule msemaji wao anawahamasisha huko. Wacha wahamasishane. Sasa unajua hii dunia bwana ya ajabu sana. Yaani watu sasa hivi wanahamasishana kwa sababu timu yetu mpaka sasa hivi haijafungwa kwenye dunia nzima, dunia hii ambao duniani kote timu zote zishagaragazwa. Duniani kote timu zimepokea makombe ya zamani. Yanga na kombe anapokea kombe jipya. Watu tunafurahi, wao wanafurahia nani zaidi? Sasa unaona jinsi gani dunia ilivyokuwa na mambo tofauti. Sasa wacha wapige kule kelele kwenye nani zaidi. Sasa sisi tunapiga huku tunakoongoza ligi, tunapiga kelele huku tunakuchukua kombe kesho kutwa. Alafu sasa tunarudi kule kwenye nani zaidi, tunakibidua na kimeza gudu, tunakivunjilia mbali.
Kama kumbe mnavuta pumzi tu.
Yaani wale tumewacha. Unajua siku zote mtoto wako mwenyewe usimkabe kila mahali. Unajua wakati baada kuongoza ligi kwa muda mrefu, unajua nina siku kama 800 niko pale juu. Yaani mpaka sasa hivi naomba ligi ishe, napigwa na upepo kule juu mpaka naona baridi, naokota mpaka makoti pale Karume, napigwa na baridi natetemeka, wa kunitoa pale juu simuoni, naona kumbi kumbi anapepea chini naisha chini huko. Sasa naomba ligi ishe. Wakati huu mimi napigwa na upepo kule. Sasa wao wamepata miamala huku na wanaenda kutupigia kelele huko kwenye miamala. Sasa huko kwenye miamala, acha tuchukue kombe letu hiyo tarehe 15, na tushaambia polisi anasema atatulinda. Nilikuwa naongea jana hata na kamanda wa nani Field Force pale, unajua mimi natokaga Ukonga kule.
Kamanda wa Field Force.
Kamanda yule Field Force, fanya fujo uone. Mimi sinatokaga Ukonga kule. Wale askari watu tunaonaga na defender wanatulinda hapa. Wala wanatokea jimbo la Ukonga ambako natoka mimi. Jana nilikuwa naongea na kamanda wa Field Force, nimemwambia blaza, unajua nikimgaragaza Coastal Union tarehe siku ya Jumamosi au Jumapili tunacheza na nyinyi polisi. Lakini nyinyi ni usalama raia, lakini kuna wale polisi ambao wapo wanashiriki ligi kuu, ndio tunakuja kucheza nao, na wale ndo Wanataka tukabidhiwe kombe letu, lakini sasa tuna wasiwasi Simba na kula tizi. Wanataka bebe kombe letu la dhahabu. Je, kamanda wewe unatupa usalama kiasi gani tuweze kunyina? Ananiambia kamanda, waambie wananchi wote mabingwa wa nchi hii, waambie siku hiyo waje wapige maselfie na kombe jipya, waje na masimu, hawatabuguzwa na mtu yoyote, na yeyote atakayejaribu kuleta fyoko basi atakipata cha mtema kuni kutoka kwa sisi FFU. Kuna waambia wananchi wote siku ya kuja kukabidhiwa kombe letu wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure. Polisi watajaa hapa, pota tatapakaa hapa, tutatoka tena hapa na ving'ola na polisi tunasindikizwa mpaka kwenye klabu ya kwa heshima na taazima kwenda kuwakera. Lazima twende kwenye jengo lao la Msimbazi, tusimame kwamba tunapiga maselfie, tunaambia angalieni mwali mpya. Hata Wazalamu anakwambia huyu sio mwali, hiki ni kigoli cha sasa, sio bibi kizee. Unaona bana, ni jinsi gani sisi tunachukua kombe jipya.
Mzee Utopolo, nadhani unafuatilia kwa namna ambavyo mchakato wa uchaguzi unaendelea katika klabu yako. Engineer Hersi Said amechukua na amerudisha fomu. Unazungumziaje kwanza? Unazungumziaje engineer?
Wanatetemeka, wanatetemeka, wanatetemeka. Unajua kwa nini? Unajua Engineer Hersi mimi sina hata mashaka naye, na hata kuweza kupingana naye katika uchaguzi ule kuwa rais au mwenyekiti. Yani pale mimi simuoni. Unajua kwa nini? Unajua unamwangalia mtu wakati Mshindwa Msolwa akiwa mwenyekiti wa Yanga, yeye akiwa na Engineer Hersi akiwa kama mtendaji mkuu wa kampuni ya GSM, unaona ni jinsi gani alikuwa anakwenda ng'ambo, anasajili wachezaji wanakuja hapa wanapambana, ila kukosa ubingwa ni filikiso tu, kama unavyojua ligi yetu ya Simba na Yanga. Sasa tuliamua kuwaburudisha burudisha wale na si sasa tushawatuliza. Kwa hiyo nilikuwa naona utendaji wa Engineer Hersi. Sasa kumpa ile fomu ya kugombea wenyekiti, hata kama hawa wengine wapo, mi najua wapo kwa ajili ya kumsindikiza, kwa sababu unajua wakisema kwamba Engineer Hersi agombee peke yake, watu watasema kwamba kapita bila kupingwa. Kwa lazima sasa pale awepo Engineer Hersi, awepo mwenyekiti Msolwa, awepo na nasikia na yule nani huyu anayedhamini SportPesa, nani huyu Tarimba, nasikia na yeye kachukua fomu, sijui na mwingine naye atakuwepo.
Nani?
Mimi najua hawa wote ni wasindikizaji, hata Msolwa mwenyewe anamkubali Engineer Hersi. Kwa mimi sina shaka tena, mimi nampongeza, nimemwona jana karudisha fomu. Kwa na mimi nasema sisi kama wananchi tutaenda kupiga kura kwa wingi kwa upande wa wajumbe kwenye matawi. Unajua tuwezi kwenda kumchagua sisi wanachama. Sisi wanachama tunashughulika na uchaguzi wa kwenye matawi. Tutachagua wajumbe ambao wataenda kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Najua atapatikana Engineer Hersi, Hersi, Hersi. Wanatetemeka upande wa pili. Bwana, unaona sasa hivi usajili tulioanza kabla Engineer Hersi hajachukua kile kijiti, unaona tayari azitaki kumalizia jina, kashaanza kufanya vitu vyake. Bwana, tunataka mwaka huu hawa Simbilisi kwenye klabu bingwa miaka miwili si mitatu wameisha robo finali, wakatupigia kelele. Mwaka huu unaona jinsi gani Simbilisi ana mwendo baba. Kwenye klabu bingwa tulikuwa wote, mechi moja tu watu wamemgudua godo chali kule, akaanza kutupigia kwenye membo kwenye mechi za FA. Tukamwambia dogo, tulikuwa wote form 4 tumebeba madaftari, kilichokusaidia wewe toto ni toto tundu. Wakati tunabeba na madaftari, mimi nilikuwa nabeba madaftari form 4 peke yake, mwenzangu unabeba na chekechea. Sasa ona sasa tushaguduliwa kwenye form 4, tumerudi, umerudi kwenye chekechea. Uendi kokote, angalia nyuma, hamna darasa mama yangu. Watu wamemgudua gudu.
Mzee Utopolo.
Ewe.
Tumalize na chemsha bongo hapa. Nakuuliza swali, naomba unipe jibu. Nakuuliza uko tayari? Uko vizuri?
Mimi si mzee wa hip hop.
Sawa. Mimi ni golikipa, nina clean sheet 15. Mimi ni nani?
Eh?
Mimi ni golikipa, nina clean sheet 15. Mimi ni nani?
Hapo kama tunaenda Iringa umeniacha Morogoro, kwa hiyo itabidi nielekee Dodoma.
Ujui kabisa mtu ambaye
Mimi sijui, mimi ungeniuliza habari ya mambo ya hip hop yale.
Djigui Diarra ana clean sheet ngapi?
Nani?
Djigui Diarra ana clean sheet ngapi?
Number 1.
Kama 158 hivi.
Eh? Asante mzee wa Utopolo.
Haya.
Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo umeshuhudia mzee wa Utopolo akijinasibu kuelekea katika mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao yeye amesema Yanga wataenda kushinda na hatimaye wataenda kutawaza kuwa mabingwa, lakini pia amesema Coastal Union ndio ambao wataenda kuwapa ubingwa wa FA. Amejinasibu kweli kweli mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo, asante sana.
Oi. Bwana, pamoja sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, nikukumbushe tu kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Wafuate pale Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Lakini tunao pia Mapembe Lokago, wasafirishaji mabingwa kabisa wa usafirishaji wa mizigo kutokea kule nchini China. Kama una mzigo wako unatoka China, basi wasiliana na Mapembe Lokago. Tunao pia Josen Trader, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama simenti, misumari, misumeno, vifaa vyote ambavyo vinahusiana na ujenzi. Wasiliana na Josen Trader, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kituo cha Buguruni Chama. Tunao pia Vunja Bei, mabingwa kabisa wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Tanzania Prison pamoja na Police Tanzania, wanapatikana pia pale Instagram. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali kama ambavyo wamevaa Shakabuga hapo, utaviona baadaye. Wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Sheri ya Big Bone. Lakini pia tunao GF Trucks. Naomba urudie vizuri, tuseme GF Truck, wauzaji wa maroli aina ya 4, lakini pia mitambo ya aina ya XCMG. Mpaka kufikia hapo niseme tu sina la ziada. Mtazamaji wa Mpenja TV, ulikuwa nami Latifa Mwana Wanafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga, madam huyu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.